Tumefika nyumbani kwa Benadeta ambaye yeye ni mmoja kati ya wahudumu wa hospitali ya Gramba, ni nesi ambaye amekuwa akifanya kazi pale. Tumefika, tumemkuta kijana wake ambaye amelala hapa. Kwa mujibu wa mama yake amesema ni kijana ambaye amelala hapa kwa muda mrefu na hakuwa hapa, alikuwa hospitali ya Arusha. Tutakwenda kuzungumza naye. Basi tuangalie mimi na wewe tuna kwendaje kumsaidia kijana huyu ambaye ana ndoto zake nyingi za mbele anatamani zitimie, lakini amelala hapa akiwa amekata tamaa bila kujua kama ndoto zake zitakwenda kutimia au la. Hujambo baba?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Unaitwa nani?
Naitwa Anthony Kishiga.
Anthony, hebu nipe historia ya maisha yako kidogo.
Mimi nilizaliwa Sumve, wilaya ya Kwimba mwaka 1998. Nilifanikiwa kusoma. Nilianza kusoma shule ya msingi Nyamigamba, nilimaliza 2012. Nilihamishwa kikazi, nikaenda kusoma shule sekondari Ngula. Niliripoti 2011 form 2 nilisoma vizuri, lakini ingia kidato cha tatu ndo nikawa nimepata shida. Niliamka tu siku moja nimevimba kichwa, tumbo, lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda, ila asubuhi nikahisi labda ni hali ya kawaida, lakini ikaja tena ikarudia kesho yake. Ikabidi nitoe taarifa kwa mama. Nilipomwambia mama, akaniambia acha tuangalie tena itakuwa ni shida gani. Basi tukakaa, kesho yake tena nikaamka nimevimba. Mama
Hapo ulikuwa na miaka mingapi?
Nakumbuka kama nilikuwa na miaka kama 16 kwenda 17. Mama akabidi sasa nipeleke Ngudu hospitali. Tulipofika kule Ngudu akanifanyia vipimo, walinipa tu vidonge vya kuniambia kwamba hivi vitakusaidia. Nakumbuka zilikuwa Lasix za kusaidia kukojoa, lakini nilitumia zile dawa sikupata nafuu. Niliendelea kuvimba na mko umevimba vile vile. Niliendelea kuteseka hivyo kwa miaka mingi. Nakumbuka 2016 mami alibidi sasa kunipeleka kwenye tiba za jadi. Tuliteseka kule, lakini sikupata tiba.
Kipindi hicho hali yako ilikuwa inaendaje?
Hali yangu ilikuwa inazidi kuzoofika. Ilikuwa inazidi kuzoofika na hali ya kuvimba sasa ikawa inajirudia mara kwa mara, muda mwingine naamka asubuhi umevimba mpaka jioni umevimba uso, yani umevimba sana kiasi ukinibonyeza hivi, yani kidole kinazama kwa ndani. Sikujua ilikuwa ni shida gani, sikujua kabisa. Niliendelea hivyo. Hatimaye sasa mama akaamua kunisafirisha kwenda kwa kaka Arusha. Kule kwa kaka, kaka akaniambia tujaribu na huku kutafuta matibabu. Tulikuwa tumeenda hospitali moja inaitwa NSK iko Arusha. Tulipofika pale nikakutana na daktari mmoja wa kizungu anaitwa Mary. Ndio aliyenifanyia vipimo na kuniambia figo zangu zimefeli. Ikabidi kutupa transfer KCMC. Tulipofika KCMC, nikafika kule nikakutana na daktari specialist wa figo anaitwa Dr. Kajiru. Dr. Kajiru aliponifanyia vipimo ikabidi sasa niende kuweka catheter ya shingoni hapa kwa ajili ya matibabu ya kusafisha na kutoa maji kwenye figo. Niliendelea na matibabu pale KCMC takriban wiki 2, nilikuwa nimeruhusiwa kurudi Arusha. Akaniambia utakuwa unafanyia pale dialysis NSK hospitali. Niliendelea pale na matibabu NSK, na nilipomaliza matibabu yangu pale NSK niliendelea. Nilipomaliza sasa pale nikaamua tena kwenda kutafuta nafasi ya kusoma. Nilisoma form 1 mpaka form 4.
Kipindi hicho ulikuwa unaweza kutembea?
Ndio nilikuwa naweza kutembea, nilikuwa naenda shule mwenyewe na kurudi nyumbani mwenyewe. Nilisoma form 1 mpaka form 4 pale shule inaitwa Felix Mrema Sekondari iko Arusha. Nilimaliza pale 2018 na 21.
2021.
Ndio nilimaliza pale. Sasa nilipomaliza mtihani nakumbuka kwa kama mwezi wa pili niliingia hospitali, ndo nilipopata shida ya kutokutembea, ilitokea kama shoti kwenye mifupa. Toka muda huo sasa nikashindwa kutembea, nikawa kulala tu kitandani. Matokeo alipotoka nikatoka nimefaulu. Sasa nikakosa namna ya kujiende ya kufanya nitafanya nini, hali yangu ya kutembea imepotea. Nikawa nimekata tamaa sasa. Ndo mama akaniambia basi njoo huku nyumbani ukae na mimi huku kwanza tuangalie ni shida gani. Ikabidi nirudi sasa nyumbani kwanza kwa mama huko Mwanza.
Pole sana. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Anthony Kishiga.
Anthony, pole sana. Umelala hapa chini bila kutembea kabisa, ni muda gani sasa?
Sasa hivi ni takriban mwaka mmoja.
Hujawahi kutembea tena.
Ndio.
Na ni changamoto gani ambazo mmekuwa mkipitia kwenye matibabu yako wewe na mama? Kwanza baba yako tumeambiwa alifariki, alikuacha ukiwa mkubwaje?
Kiukweli sikufanikiwa kumuona baba. Sikufanikiwa. Ni hivyo tu, sikufanikiwa kabisa kumuona.
Pole sana. Ni changamoto gani mnakutana nazo kwenye kukuhudumia wewe pamoja na mama yako?
Kiukweli changamoto ni kubwa. Kwanza kunitoa hapo kwenda hospitali inagharimu, inamgharimu sana mama. Na ukiangalia yeye hali yake ni mgonjwa na yeye. Kwa hiyo tunapata shida sana kutoka hapo, muda mwingine tunatafuta tu msaada, pikipiki labda, unaenda hospitali, unafanya matibabu, unarudi. Ni hivyo hivyo, tunapambana hivyo hivyo, mama anapambana kunihudumia.
Pole sana.
Asante.
Na sasa mama amesema kuna kijana ambaye amejitolea kukupa wewe figo, na akasema kwamba shida iliyopo ni kwamba hamna hela kwa ajili ya kwenda kupandikizwa hiyo figo. Wewe kuna wanaokutizama kwa sasa, una kipi cha kuambia?
Kwa wanaonitizama tu, kiukweli nimepata ni mtoto wa mjomba amejitolea kunipa figo. Lakini sasa gharama tulipojaribu kufuatilia zimekuwa kubwa. Kwa uwezo wa familia yangu gharama ni ndogo. Kwa hiyo kwa wanaonitazama sasa hivi nilikuwa naomba msaada, wanisaidie niweze kupandikiza figo na niendelee na masomo ikiwezekana kabisa, niendelee na masomo ila mimi niweze kujitegemea na kumsaidia mama yangu baadaye. Ndio.
Ulivyomaliza form 4 matokeo yake unasema yalitoka vizuri. Sasa ukipona utaendelea na masomo wapi?
Nilipangiwa chuo cha Ilemela Mipango, kipo hapa Mwanza. Ndio.
Na hapa nimekukuta una kompyuta. Unafanya nini kwenye kompyuta?
Kwenye kompyuta tu huwa napoteza muda, mfano kuangalia TV nisipate mawazo sana kichwani. Naangalia tu movie muda mwingine. Ni hivyo tu kuitumia tumia na kuichezea chezea magame basi. Ili
Sasa hivi una miaka mingapi?
kwa sasa hivi na miaka 24. Lakini pia dada, changamoto ya dialysis, muda mwingine mama anakosa hela ya kunipeleka dialysis kwa sababu uwezo wake ni mdogo na anafanya kazi ya unesi. Inakosekana sasa hata ile hela ya kunipeleka dialysis, maana hapo mwanzo nyuma alikuwa na vitu vingi, lakini ilikosti kwa matibabu yangu. Aliuza kila kitu, alikuwa na ploti, nyumba na mifugo ilikuwepo nyumbani, yote aliuza kwa ajili ya matibabu yangu. Lakini bado anazidi kupambana, lakini havitoshi kukizi mahitaji yangu ya kwenda kila siku, maana naingia hospitali mara 3 kwa wiki. Sasa kwa uwezo wa mamangu na mshahara wake vinatofautiana sana. Inabidi tuombe kwa ndugu na majirani ambao wanaweza kutusaidia ili niweze kupata matibabu yangu kwa wiki nzima.
Ununulie matunda eh? Sawa. Alafu Antony, huu mkono wako umekuwaje?
Huu mkono ni sehemu ambayo inatumika kusafishia figo. Hapa niliweka fistula, niliwekea bugan na nili Muhimbili. Dr. Wandwi ndo aliniwekea hii kwa ajili ya matibabu. Takriban sasa na miaka 4 ndo natumia kusafishia hii figo, ndo maana naona pamevimba. Sindano zinachomwa hapa kwa ajili ya kutoa na kusafisha damu na kurudisha mwilini.
Okay, mimi nimeona umevimba kwa kweli, sijui sana. Basi mdogo wangu naendelea kukuombea eh? Na ninaamini kuna watu ambao wana mioyo ya kusaidia na watakusaidia. Kuna watu waliowahi kuwekewa figo wenye uwezo. Alienda kawekewa figo, yawezekana alisaidiwa na mtu kujitolea figo, lakini uwezo wake ni mkubwa. Leo wewe umelala hapa unahitaji figo, umeshapata, lakini unahitaji tu hela kwa ajili ya kwenda kupandikiza figo ambayo uliambiwa ni kiasi gani?
Ni milioni 30.
Shilingi milioni 30. Ninaamini wakitokea watu wawili wenye moyo wa kujitolea ambao walishapita kwenye tatizo kama la kwako, wana uwezo wa kukusaidia na ukapata hiyo na ukawekewa figo.
Ndio, na nitashukuru sana, maana hii hali inanitesa sana. Inafikia wakati nakata tamaa kabisa. Kila siku hapa mama tunagombana. Nikimwambia mama nimechoka, anaanza yani anakasirika sana. Ananiambia sasa umechoka nini? Mimi nazidi kukupambania alafu unanikatisha tamaa. Hii hali inaniumiza sana dadangu. Yaani nashindwa kuelewa.
Kwa nini unasema umechoka?
Kiukweli dada, nimechoka kwa sababu nilikuwa na ndoto kwanza za kusoma kabisa. Lakini sasa kadri siku zinavyozidi kwenda nikiangalia na hali yangu inazidi kuniumiza kiukweli. Maana kwenda hospitali mara 3 kwa wiki na kwenyewe ni kuchoka, natoka umechoka. Vinanipa yani nashindwa hata.
Kaja hapa kwenda hospitali.
Kaka huwa ananisaidia kunipeleka hospitali na kunirudisha. Naenda kwenye pikipiki, tunarudi kwenye pikipiki, lakini nazidi kuumia. Toka hospitali inabidi ulale, yani ni kulala tu hapa, hamna hata kutembea tembea kwenda sehemu yoyote. Inaniumiza kiukweli, inaniumiza sana.
Pole Antony.
Asante.
Usikate tamaa.
Haya.
Tumeelewana?
Ndio,
Naamini kuna siku utatembea na utakuja kunitembelea wewe kwa miguu yako.
Amina.
Inauma sana ukiwa na machozi ya karibu lazima yakutoke. Na kilichotuumiza pia ni jinsi ambavyo mamake alikuwa na uwezo wa kujitegemea, lakini mpaka sasa anasema mama yake ameuza vitu vyake. Tutakwenda kuzungumza tena kidogo na mama yake, atuambie ni jinsi gani anaweza kumudu mahitaji ya dialysis pamoja na huduma nyingine za mgonjwa ikiwa ni pamoja na yeye.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Tumezungumza na Antoni na hapa niko na mama yake mzazi. Ukweli huyu ni mama, na mama siku zote tunaambiwa ndio mlinzi wa familia, na mama hakimbii mtoto, japokuwa pia kuna wababa pia ambao wanalinda watoto wao kama ambavyo wamama wanalinda watoto wao. Na mtoto huyu ameanza kuugua kipindi cha nyuma na amelala hapa chini zaidi ya mwaka mmoja sasa. Kwa hiyo kipekee kabisa mama huyu ni nesi ambaye mshahara wake ni kiwango kidogo ambacho hakiwezi kukidhi kwenda kumfanyia mtoto wake dialysis ambao kwa wiki anatumia shilingi 900,000. Ni parefu sana kwa hali ya kawaida, lakini atatuambia yeye anafanyaje ili mwanae kuweza kupata hayo matibabu ya kila wiki, lakini pia anawezaje kuendesha maisha yake pamoja na mwanae, na pia atatuambia ni changamoto gani amepitia mpaka mwanae kufikia hapa, kwa sababu kidogo tumemsikia Antoni akisema kwamba mama yake alikuwa na baadhi ya vitu aliuza ili kuweza kuokoa maisha yake. Pole sana Benadeta na hongera pia.
Asante dada Flora.
Hebu kwa kifupi nikuulize, unawezaje kumudu matibabu ya mtoto wako pamoja na maisha yenu kwa ujumla?
Kwa kweli maisha yangu ni magumu. Sawa, ninafanya kazi, lakini mshahara ninaopata pia haunitoshelezi. Huwa ninaweza kupita kuomba kwa watoto. Mungu alinisaidia, Antoni ni mtoto wa 4, lakini nina ndugu zake ambao kidogo wananisaidia. Huwa tunachanga changa kila baada ya siku 2 ili kufikisha hizo 300,000 kwa ajili
Ya 300,000 kwa
300,000 ambayo ni hela ya dialysis ya siku moja. Na dialysis anafanya siku ya Jumamosi, Jumanne na Alhamisi. Kwa hiyo huwa tunachanga na ndugu zake hao watatu na mimi wa 4, tunaweza kupata hela ya dialysis. Masuala ya chakula tulishayaweka pembeni. Mnaweza mkala dagaa hata mlenda, ili mradi tupate hela ya gharama ya dialysis. Vitu nilivyokuwa navyo nilishauza, nilikuwa na mashamba nimeshauza, ng'ombe nimeuza, mbuzi wote nimeshamaliza, na sasa hivi sina chochote ninachokitegemea. Nipo tu nasubiri huruma ya Mungu ili tuweze kuishi.
Pole sana Benadeta. Na hapa kwenye hii nyumba mnayoishi ni nyumba yako?
Hapana, hii nyumba nimepanga. Pango ya nyumba nililipiwa na mwajiri miezi 6, na baadaye ilivyoisha akanikopesha tena nikalipa miezi 6 ambayo imeisha mwezi huu wa 6.
Kwa hiyo bado unadaiwa kodi pia?
Ndiyo, nadaiwa kodi ambayo ni shilingi 430,000. Ndiyo.
Pole sana. Yawezekana kuna watu kabisa wanatamani kumsaidia Antoni pamoja na wewe, na unajua Mungu ameweka kila binadamu amemwekea moyo wake wa kusaidia, na sisi pia tuna wagonjwa wengi. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukikusanya sisi hela ya mgonjwa tunampatia kile tulichopata, lakini kutokana na wagonjwa tulionao tutakuomba, tunakuona wewe umehangaika, umeuza vitu vyako, Antoni amelala hapo. Kwa hiyo moja kwa moja chochote utakachokipata tunaamini kwamba kitakwenda kumsaidia Antoni, kwa sababu kuna watu wengine tunaweka namba zao, badala amsaidie mgonjwa anajisaidia yeye, au anachezea pesa kwa njia nyingine tofauti na kila alichoombea. Kwa hiyo kuna wanaokutizama, unawaambia nini Benadeta?
Ninapenda Napenda kuwaomba wote wanaonitazama na wanaoniona waweze kubeba shida nilionayo na matatizo alionayo mwanangu Antoni, waweze kunisaidia. Maana nimehangaika kwa kipindi kirefu. Ninampenda sana mwanangu Antoni. Ninaomba wanisaidie ili aweze kupandikiziwa figo, aweze kupona. Ni kijana mzuri, ana akili nzuri darasani. Najua atakuwa msaada kwa Watanzania wote, hata dunia nzima wanaoniona.
Pole sana, pole sana Benadeta, na pia usimkatie mtoto wako tamaa. Kuna mahali amesema kwamba kuna wakati anakwambia mama, nimechoka. Unafikiria anakwambia nimechoka nini?
Anapokuwa na maumivu makali ndio anaponiambia mama, nimechoka kuvumilia, kwa sababu huwa napenda kumwambia mwanangu, usichoke, mimi sikuchoka, sijawahi kukuchoka na wala sitakuchoka na wala sitegemei kukuchoka. Kwa hiyo na wewe naomba tusali tu, tumtegemee Mungu. Kuna siku utainuka uweze kutimiza ndoto zako za kunitunza na kuitumikia jamii. Anakuambia mama, nimechoka. Hata anapokuwa, hasa anapokuwa ametoka dialysis, anasema anahisi maumivu makali sana. Ndio maana huwa tunaweza tukagombana. Kwa hilo namwambia vumilia, mtegemee Mungu. Ndio.
Haya, mtazamaji, mama huyu anatoa machozi, ni machozi kwa ajili ya kijana wake. Anasema bado anampenda mtoto wake, hajachoka kumhudumia mtoto wake. Tunaomba tumchangie, tunaomba tuungane naye. Tunatumia namba gani ili kupokea mchango kwa ajili ya Antoni,
Kwa ajili ya kupokea mchango wa Antoni, naweza nitoe tu mawasiliano ya namba ya simu.
ambayo ni namba ya nani?
Ni namba ya Antoni mwenyewe. Antoni, namba yako simesajili kwa jina lako? Namba
Pole sana,
06 57 90 95 09.
hebu rudia.
06 57 90 95 09.
Inaleta jina gani kwenye Tigo Pesa?
Inaleta jina la Antoni Kishiga.
Antoni Kishiga, hiyo ni Tigo Pesa. Hakuna mtu mwingine mwenye Voda?
Voda yangu ni 0 0 0 7 63 505 996.
Inaleta jina gani kwenye Mpesa?
Jina la Benadeta Julius.
Benadeta Julius. Basi mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu, tunakuomba chochote ulichonacho kidogo, naomba tugawane na mama huyu ili aweze kwenda kumpandikiza mwanaye figo. Milioni 30 ni parefu. Tunajua hali ya maisha kidogo sasa hivi ni ngumu, lakini mama huyu amehudumia mtoto wake kwa kipindi kirefu na amefika mahali anaonekana kukata tamaa, wakati tupo wa Tanzania ambao tunaweza tukamshika mkono mtoto wake akaenda kutibiwa. Kama ameshapatikana mtu kumtolea figo, hiyo milioni 30 ni hela ambayo ni ndefu, lakini pia ni hela ambayo ni ndogo kuliko kupoteza maisha ya Antoni. Shukrani mtazamaji wetu, tunaamini utaendelea kufuatilia mengine ambayo yanakuja moja kwa moja kupitia meza zetu za Nitetee Foundation. Kwa siku ya leo hatuna la ziada zaidi, tunamwacha kijana Antoni mikononi mwenu ili tuhakikishe basi tunakwenda kumsaidia na aweze tena kusimama na kutembea na kutimiza ndoto zake. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo nyuma ya kamera nikiwa na Sebastian Junior.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo.
Lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.